Yes, hii ni BoiPlus TV, YouTube na BoiPlus Media kwa upande wa Instagram. BoiPlus tunasema update guarantee na tunakuletea update zote za sport ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ukitaka unaweza kutufollow Instagram tunatumia BoiPlus Media, YouTube tunatumia BoiPlus TV, unaweza kusubscribe. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera yuko Jumanne Makambi ananifanya mimi na rafiki yangu hapa tunaonekana vizuri. Leo BoiPlus tuko hapa makao makuu ya Young Africans. Yapo mambo mengi yanaendelea kuelekea siku ya mwananchi ambayo inaenda kufanyika tarehe 6 mwezi huu wa 8 mwaka 2022. Na hapa nakutana na mzee Msafiri Abdallah Himba. Yeye ni shabiki kindakindaki wa Young Africa. Ameanza kushabikia Young Africa lini? Kitu gani kilimvutia kushabikia Young Africans? Yeye atakwenda kutueleza. Tunakwenda kupiga naye story mbili tatu. Heshima yako mzee.
Marhaba.
Uko mzima?
Mimi si jambo kabisa kabisa.
Kabisa. Shabiki kindakindaki wa Young Africans. Tangu lini umeanza kushabikia Young Africans?
Tarehe siwezi kuikumbuka kwa sababu ninapata fahamu najikuta mimi mwana Yanga tu. Kwa hiyo ni dhahiri tangu nikiwa bado mchanga akili yangu ilikuwa imeshaelekea huko na imeshazama huko huko, haitoki tena, haibadiliki.
Tayari huwezi kukumbuka. Baba alikuwa Young Africans
Kwa bahati haikupendeza, baba alikuwa yeye mwanachama wa Sunderland. Alikuwa ni mpenzi wa Sunderland na mwanachama, alikuwa na uongozi fulani fulani hivi katika klabu ile ambayo sasa hivi ni Simba.
ambao sasa hivi ni Simba. Mama,
Mama yeye alikuwa na mshabiki wa Yanga.
tunaweza tukasema kwamba ulifuata upande wa mama.
Pengine mpaka ni yenyewe zio la mama. Kwa hiyo pengine mapenzi ya mama yalizidi baba.
Young Africa kipindi hiyo ilikuwa ni miaka gani kama unakumbuka? Tarehe huwezi kukumbuka, umetuambia miaka gani?
Kwenye miaka 50, 60 huko mpaka 70 ndio nikawa najifahamu fahamu, na hata wakati fulani kwenye miaka ya 67, 66, 67 nikajikuta nafanya mazoezi na Yanga B.
Kwa hiyo umeanza kushabikia Young Africans kabla hata ya uhuru wa Tanganyika.
Kabisa kabisa kabisa.
Umetuambia kwamba ulifikia hatua ukawa unafanya mazoezi na Yanga B. Ulifanikiwa kufika kuchezea timu kubwa ya Young Africans?
Kile kitendo cha mimi kufanya mazoezi na Yanga kilileta uhasama mkubwa sana. Baba alishindwa kuwa mkali sana, lakini aliniondoa ki namna namna. Alinipa tishio kwamba kuendelea kucheza Yanga hakufai mwanangu, unaweza ukadhurika huko. Mimi nikamuuliza kudhurika vipi? Oho, watu wanarogana huko, watu wana sasa tishio lile mimi ikanibidi sio tishio kurogwa, bali niliona hapa mzee wangu hataki mimi niendelee kuwa katika klabu ya Yanga. Lakini sikuondoka Yanga, nahudhuria kama kawaida klabuni na nini, lakini kucheza nikawa sichezi.
Haya matukio ya kurogana kwenye mpira, we ni mzee, umecheza kwenye vilabu hivi, umecheza kwenye zile timu za mtaani mtaani, haya mambo yapo ya kutumia useme uchawi, mbinu za kishirikina kwenye mpira.
Si rahisi kuzikubali au kuzikataa kwa sababu kuna tukio moja lilitokea Mwanza mwaka 74 natumaini, walicheza Simba na Yanga. Mimi wakati ule niko Mwanza, lakini nilikuja Dar es Salaam kikazi mara moja. Sasa siku ya finali Simba na Yanga, mimi niko safarini, ndo naingia Mwanza. Kwa hiyo moja kwa moja nilikwenda kiwanjani. Kutokana na hali watu walivyokuwa wengi uwanjani, ibidi nipande ukuta. Bahati nzuri wanamgambo wananifahamu, wakaniachia
Ulikuwa uwanja gani tukumbushe? Ni huu wa CCM Kirumba?
Hapana, sio CCM Kirumba, ilikuwa nyamba ya Nyamagana.
Nyamagana.
Nyamagana. Kwa kweli ilishindikana mimi kuingia ndani kupitia mlangoni kutokana na watu walikuwa wengi sana. Ikabidi nipande ukuta nikatumikia ndani. Basi nilipopata nafasi ile nilikwenda karibu kabisa na kwenye nyuma ya goli la Simba. Sasa alikuwa Huyu kijana Sembuli marehemu na Sadi walikuwa wanakabana. Sadi anataka kwa mpira, Sembuli anataka kuja kufunga goli. Sasa kwa kweli sikushuhudia watu wakigongana wale watu, bali tu niliona kwamba Sadi anaanguka chini tu. Tukashangaa huyu bwana kaanguka chini, na kweli walivyotaka ikashindikana, wakamchukua Sadi wakamtia kwenye gari kumpeleka hospitali. Wazee wakafuata nyuma wakazuia yule bwana asihudumiwe
Kisayansi.
kisayansi. Wazuia zuia pale, wewe tu asome dua tu na nini. Wakaja mashehe bwana nini, wakapiga dua, yule bwana akazindua kidogo, kwa sababu yeye Sadi pamoja kwamba alikuwa Simba, lakini nilikuwa jamaa yangu, mtoto wa nyumbani hapa mtaa Msimbazi hapa. Sasa hilo linashuhudia. Sasa mimi kanipa wasiwasi, kitu gani kilitokea pale? Na pale alipoangukia Sadi pamoja kichuguu. Pale kichuguu pale mtu mpaka sijui kama kimefutika au vipi. Kipindi kile hasa pale palitokea mchwa pale mahali. Ni kitu ambacho kwa kweli kilinishangaza sana, na mpaka sasa jawabu sijalipata. Kidogo naweza ikaingia katoka kwamba mchezo wa nguvu za giza kama upo kidogo.
Unakumbuka hiyo mechi iliishaje?
Ilisha ni Yanga ilishinda. Maana wakati huo Yanga ishafunga goli mbili tayari. Dakika za mwisho siwakumbuki ni nani walifunga kwa sababu mimi nilikuwa safarini.
Wakati nani akifunga? Yeah.
Sasa ile ninafika ndio nakuta goli la kusawazisha na goli la ushindi likapatikana baada ya pale.
Baada sasa ya kuacha kuchezea Young Africa ya ile timu B, uliendelea na maisha ya soka labda kwa vilabu vingine au kitu gani ulikiamia kukifanya ambacho kinahusiana na mpira?
Bahati nzuri wakati ule baada ya pale nilipomaliza masomo yangu ya sekondari nikajiunga na jeshi la polisi. Kule nikaendeleza michezo, ndio nikawa katibu wa Albai Cup, yani manani yale makombe ya na Elangwa Cup. Na polisi kulikuwa na makombe mawili yanashindaniwa kila mwaka. Polisi Tanzania wote kila mkoa wanapeleka timu either Moshi au timu tulikuwa tunafanya Zanzibar. Kwa hiyo kwa upande huku wa Tanzania huku katika Albai Cup, na mimi ndio nilikuwa katibu wa klabu ya polisi.
Hapo ndo maisha yako na mpira yakawa yanaendelea.
Yanaendelea sasa huku katika uraiani sasa nikaamua kuwa referee. Lakini kutokana na shughuli zangu zilikuwa nyingi na hasa wakati wa vita na nini. Kwa hiyo sikuendelea sana na ureferee kwa sababu siku zingine nilikuwa nahamishwa napelekwa vituo vijijini kabisa huko. Hakuna hata viwanja.
Umekuwa referee kwa muda gani?
Tangu 72 mpaka 80 hivi, mpaka 80.
Miaka kama takriban kama miaka 10 hivi.
Kitu kama hivyo. Maana hata hivyo kutokana kama nilivyokuwa na shughuli zilikuwa nyingi, nika sishiriki sana katika
Tumeshuhudia marefari wa kipindi hiki cha sasa na wewe umewashuhudia, lakini marefari wa kipindi cha zamani wewe ndio umewashuhudia, mimi sijawashuhudia. Kwenye watu wenye umri kama wa kwangu hawajawashuhudia sana marefari wa zamani. Kuna tofauti gani kati ya marefari wa sasa hivi na marefari wa zamani?
Tofauti kubwa ipo. Marefari wa zamani tulikuwa tunajali watazamaji, kwa maana mchezo wa mpira ni mchezo wote ni kitu ya burudani. Sasa wewe kama referee, madhumuni yako kuufanya ule mchezo uende vizuri, watu waburudike. Anayekwenda kinyume cha taratibu zile unamwadhibu. Kuna taratibu zingine mtu inakuwa bahati mbaya, hakusudii. Pale kama referee unamwambia kwamba hilo kosa nimeliona, lakini endelea. Unaonyesha ishara kwamba endelea. Lakini sasa siku hizi utakuta referee mtu yuko kule hata hajagusa ule mpira, hujamgusa, pepe Offside. Mara nyingi pengine mchezo uko wazi kabisa, hapa hapa hakuna tukio lolote la nani, refa anapiga filimbi anatoa penati ili watu wengine washinde. Bahati mbaya sana ni hizo kwamba baadhi ya marefari huwa wanaamua kwamba leo timu fulani ikashindwe. Sasa hiyo ndipo wanapoharibu michezo mara nyingi. Hawajali kwamba watu wale wameandaa timu yao vizuri, wamegharimia na nini na nini, hawajali kitu hicho. Kwa hiyo utaona kwamba baadhi ya marefari ndio wanaharibu mpira. Kwa mfumo huo utaona kwamba vurugu zinakuwa nyingi sana.
Unadhani ni kitu gani hasa kimefanya mpaka hayo yote yanatokea?
Imani ya kumwogopa Mungu hamna. Imani ya kumwogopa Mungu hamna. Ndio maana mtu hutendi haki. Ukiwa na imani ya Mwenyezi Mungu katika moyo wako utatenda haki. Kwa hiyo mathalan hata kama wewe hapo ulipo lazima kutendea haki. Kama dada bara asubuhi asubuhi ukinamkia shikamoo marhaba. Sasa kama ukinaambia shikamoo unaamkia unataka kunyima nini? Sasa nafanya uhuni sasa, si ndio? Haki yake mnamkia kama mzee, na mimi kwa mkini uniitikie marhaba mwanangu. Ukinikosea au ukiharibu kitu fulani nikuite binti njoo. Pale kufanya jambo lile sio vizuri. Sio maadili ya Kitanzania. Kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na kuelekeza. Nisipokuelekeza sikutendee haki. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo mara nyingi baadhi yetu sisi watu wazima tumemharibika kimaadili mpaka watoto nao wanafuata mikondo ya yale. Na wewe ambaye unafuata maadili unaonekana analogi huyo. Mnavyosema dingi analogi. Dingi dijitali ndio yule mwenye mambo yake ya ajabu ajabu kidogo.
Tukio gani unalikumbuka wakati uko kwenye maisha ya urefari kwenye mpira?
Nakumbuka kulikuwa na mechi moja kati ya Polisi Tabora na Polisi Mwanza. Ulikuwa mchezo wa upinzani sana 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 sana, mpaka
Ilikuwa kama derby kwa sababu Tabora na Mwanza karibu.
karibu kabisa pale. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu mno na tena ulikuwa burudani. Maana ulifikia hatua mimi filimbi nishushe chini kwanza. Filimbi nikishusha chini. Kama tunataka mpira, mcheze mpira. Filimbi kama ngoma ya kingoni sitaki. Basi walisema mpira mmoja mzuri kweli kweli. Ukitoka mpira nje nanyosha, hata ikiingia goli sisi cheche nanyosha kati. Yaani filimbi niliacha kabisa siku hiyo. Kwa sababu ulikuwa mpira mzuri sana kwa kweli, sikuwa na pressure. Hata ile kimbia kimbia ya kiwanjani huku kupangona hii ilipungua kwa sababu walikwenda walicheza mpira mzuri wa kistaarabu, bila kukamiana kama wanavyocheza baadhi za timu kwa kukamiana.
Sasa hivi kuna teknolojia kwenye masuala ya urefari. Kuna ile ya goal line technology, kuna ile VAR, kuna nyingine wanataka kuileta ya kuonyesha offside. Unadhani teknolojia hizi ndo zitaleta burudani kwenye mpira au ndo zinazidi kuharibu burudani ya kwenye soka?
Sasa mimi naona burudani itapungua kwa sababu mtu atafanya, akishafanya mpaka mkaangalie kwanza kule. Sasa kipindi cha kuangalia kule huku
Muda unakuwa
ile steam ya yani ile morali wa mchezo unapungua. Kama nilivyosema kwamba siku hiyo nilishika filimbi mfukoni sababu ilikuwa unakwenda ile zile moves zinapendeza. Zinakwenda chap, pasi inakwenda kwa mtu au anazuia mtu, hakuna kupiga kiatu wala nini. Utakataa kama hao kweli ni mafanda wanacheza mpira huo.
Na sasa hivi kuna maafande wanasema wana pira gwaride, pira kwata, maafande wa prisoner, maafande wa polisi Tanzania, sana dabi ya mashemeji wana.
Sasa hiyo hapana. Ile wale hao wameharibikiwa, hao sio sahihi.
Kuna tofauti gani kati ya wachezaji wa zamani na wachezaji wa sasa hivi?
Wachezaji wa zamani walikuwa wanacheza kwa ari. Na ulitende neno ari, nafsi. Wachezaji siku hizi wanacheza kwa mali.
Pesa kwanza.
Wachezaji siku hizi ni kwa mali. Sasa kama wale ni vyepesi, Hata na timu ya nyingine.